Mheshimiwa Katibu Mwenezi, mimi kwa majina naitwa Yohana Yusufu Kihio, ni balozi wa CCM nyumba 50 shina namba 3 kata ya Magunga. Nimekatwa miguu, sina bima ya afya kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo bado mimi naitumikia CCM nikiwa natumia wheelchair. Pia nilipokuwa nikikaa nimenyang'anywa nyumba kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa Krismasi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi balozi wako sina pa kuishi.
Nani kakunyang'anya nyumba?
Nilikuwa nimehifadhiwa na wakwe zangu. Wakwe zangu baada ya mke wangu kufariki Muhimbili kwa ajili ya kensa, basi wamenifukuza, kwa hiyo sina pa kukaa sasa hivi.
Kwa wako wamekufukuza.
Ndio.
Pole.
Asante. Kwa hiyo
Hasa na wewe kwa nini ulisubiri ufukuzwe na wakwe badala ya kutoka mwenyewe?
nilikuwa naumwa, nimekatwa miguu.
Wakakufukuza wakati unaumwa.
Na bima niliyokuwa nikitumia Muhimbili ndio hii nilikatiwa na Kisa Bwakisa mkuu wa wilaya aliondoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imekufa, sina 600,000 ya kuinua.
Pole. Na mkeo yuko wapi?
Mke wangu ni marehemu.
Ah, pole.
Amefariki mwaka jana kwa kensa ya koo.
Haya, niambie unataka nikusaidie nini?
Mimi ombi langu ni kusaidiwa bima ya afya na pa kuishi. Nimeshaomba msaada wa kiwanja kwa mkurugenzi, ulikuwa naye hapo.
Ehe.
Na hata barua yangu ameshaipeleka ardhi.
Akasemaje?
Naomba mkurugenzi anisaidie, lakini kwa sababu leo umekuja utaongea zaidi na mkurugenzi aweze kunisaidia haraka nipate pa kuishi.
Yuko hapa hapa mkurugenzi. Aliyekuwa amekaa huku au huku?
Ulikuwa naye hapo juu.
Aliyekuwa amekaa upande gani?
Huo wa kushoto hapo.
Haya, ombi lake. Msaidie. Ameomba msaada. Na mimi nitakukatia bima ya afya, sawa?
Mimi kwanza naambiwa na nani? Na tumekuja hapa.
Sasa hela ya bima ya afya nimwachie mkurugenzi au nimpe nani? Mimi sitaki deni. Nimpe mwenyewe. Ili mbona wadada wengi ndio mnashabikia nimpe mwenyewe? Msiye mkaenda kuichukua tena, ni ya afya. CCM oye. Hebu muulize hapo ni shilingi ngapi ya bima hiyo alikuwa amekatiwa?
Bima hii ni ya shilingi 618,000.
Aya, nakupa milioni 1 na change ukale vizuri.
Asante, ubarikiwe mkuu. Asante katibu wangu, asante Mungu.
Aya, no. Mzee, hela yako hii hapa. Mimi sitaki deni. Mzee. Alafu nitakutafutia kiti kizuri kinachotumia umeme chenye thamani ya milioni 5. Na hicho kiti, Kefa yuko wapi? Kefa yuko wapi? Nataka wewe, wao si wamekudharau, wamekufukuza, huna thamani.
Oh, baba Makonda, naongelea.
Mimi wewe ni wa thamani. Takuletea kiti cha umeme, unakuwa unabonyeza tu unatembea namna hii. Sawa eh? Nani kama Samia? Nani kama CCM? Samia kaniona na mimi nimekuona. Mungu awabariki.